Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunakoelekea huku, huenda mambo yakawa ni magumu zaidi na tukaweza kuona Simba wanapiga kwenye mshono. Yaani hapa wakipiga basi ujue kabisa kwamba mashabiki wa Yanga wataumia kweli kweli. Je, kuna taarifa gani siku ya hii leo? Ni taarifa hii hapa ambayo inahusiana na Khalid Aucho ambaye ni mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa. Imefahamika kuwa klabu ya Simba imeanza mchakato wa kutaka saini ya kiungo wa Yanga kutoka nchini Uganda, Khalid Aucho. Aucho ambaye mkataba aliousaini awali na klabu ya Yanga haukuwekwa wazi, japo inasemekana kwamba alisaini mkataba wa miezi 6. Yanga walimsaini Aucho kwa miezi 6 kutokana na sekeseke kutoka klabu yake ya zamani ya El Makasa kutoka nchini Misri, ili likitokea jambo basi wasiingie hasara zaidi kutokana na pesa ambayo alikuwa akihitaji Khalid Aucho kutokana na aina ya mkataba ambao watasaini, yani kwa upande wa pande zote mbili, Yanga pamoja na Khalid Aucho. Lakini mpaka sasa inasemekana kwamba klabu ya Yanga wanatarajia kumwongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja na nusu Aucho ili aendelee kukipiga klabuni hapo. Sasa baada ya taarifa kuvuja kuwa Aucho amesaini mkataba wa miezi 6, ndipo klabu ya Simba walipoanza kumshawishi mchezaji huyo. Simba walianza kumshawishi mchezaji huyo kupitia rafiki yake wa karibu Tadeo Lwanga ili amshawishi Khalid Aucho ili aweze kuja upande wa pili, yani kuja kuichezea Simba na asiweze kusaini klabu ya Yanga. Sasa hivi ni Khalid Aucho ambaye anatajwa kuwa amesaini mkataba wa miezi 6, lakini kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya maneno ambayo yametoka huko kwamba mchezaji huyo amesaini mkataba wa miaka 2. Swala ambalo linakuja ni wengi wakiwa wanafikiria kile ambacho kilitokea kipindi cha Bernard Morrison kwamba walisema amesaini mkataba wa miaka 2, kumbe hakuweza kuongeza mkataba mwingine. Hivyo hata kwa upande wa Khalid Aucho maswali yamekuwa ni mengi, kwani Simba tayari inaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo. Tukumbuke pia Simba inamfuatilia kwa karibu bwana mdogo Kibwana Shomari pamoja na huyu hapa Khalid Aucho. Kama Simba itaweza kuwa nasa basi watakuwa wamepiga kwenye mshono, tunasema hivyo. Kwa upande wako pia unadhani kwa hivyo sasa ndani ya klabu ya Simba ni muhimu zaidi kuweza kumchukua mchezaji Khalid Aucho ambaye tayari anatajwa kwamba muda wowote mnaweza mkakuta kwamba katambulishwa upande wa pili. Lolote linaweza kutokea. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.